Uhaini, hukumu ya uhaini ni kunyongwa mpaka kufa. Wanataka wamnyonge Lissu. Kwa nini? Kwa sababu Lissu anasema rasilimali zetu hazitumiki kwa ajili ya maendeleo yetu. Hilo ni kosa? Hata kwa mwana CCM, niambieni kosa gani tunafanya kwa kusema kwamba nchi yetu isiuzwe kwa Waarabu? Kosa gani? Fikiria hivi. Leo serikali imejenga barabara za BRT Dar es Salaam, barabara za mwendo kasi. Tumekopa kutoka China, tumekopa kutoka Japan, tumejenga barabara za mwendo kasi. Leo barabara zinakamilika. Mmesikia kampuni ya Waarabu inapewa kuendesha mabasi pale kwa miaka 12. Yaani kwamba serikali yetu ilinunua mabasi mapya. Wangapi mmeenda Dar es Salaam mkatumia zile basi za mwendo kasi? Imenunua mabasi mapya, linaenda Kimara limejaa, linarudi limejaa, alafu eti hilo basi linatengeneza hasara. Mimi sijawahi kuona biashara ambayo inaenda ina wateja inarudi na wateja alafu ikapata hasara. Hiyo biashara huwa ina faida. Ndio biashara pekee. Basi kama wameshindwa kuendesha, mpeni Mtanzania. Hata Watanzania wengine wote au ni ma CCM, wanajinasibisha na CCM kwa sababu ya kujipendekeza. Abudi, sui Shabiby, sui wapeni hao. Maana yake ni nini? Unapochukua kumpa Mwarabu kuendesha basi, maana yake mama anayepanda shilingi 500 kutoka Kimara kwenda Posta, huyu Mwarabu akipata hiyo faida anakwenda kujenga kwao. Lakini Abudi au Shabiby japo li CCM likipata pesa litajenga hapa nyumba, litanunua simenti kwako, litampa huyu kibarua kazi, pesa itazunguka miongoni mwetu. Leo unapompa Mwarabu una drain uchumi wa Watanzania ule wa chini kabisa, unapeleka Uarabuni. Kuna akili hapo? Hiyo akili matope. Wana CCM, tukisema haya tunakosea nini? Nyie mnaojiita CCM huko hapa wanakuja wanakuimbia nyimbo za ujinga, CCM juu juu zaidi, juu wanatafuta nini huko? Chini hapa, hapa ndio kuna shida hapa. Hakuna barabara, hakuna umeme, hakuna maji. Uongo kweli? Chini hapa ndio kuna shida. Wanakupa libendera kubwa linaning'inia kwenye kanyumba kamekaa, inauliza ni uwe ni siuwe, malaika wanasaidia. Wewe unakaa eti, mimi CCM damu. CCM anakaa huku Igima. Sisi mchana wanakuja hapa eti, sasa kumekucha mchana. Jioni jioni wewe wanakuimbia nyimbo kumekucha, na wewe unapiga makofi kumekucha, wakati unaona ni jioni kabisa. Sasa kumekucha na limtu liko linacheza na t-shirt eti kumekucha, masaa jioni. Merogwa nyie, uongo kweli? Sasa ndugu zangu wa Tanzania, na tunapozungumza na nyie hatuzungumzi tu kuhusu nyie, wote tumepigika na wote tumeumizwa na mfumo huu. Uongo kweli? Polisi wanaumizwa, walimu wanaumizwa, watumishi wa umma wanaumizwa. Juzi juzi, na maafande mnisikilize, sisi huwa tunawasemea sana tukiwa bungeni, sisi ndio tulikuwa tunasema kuhusu mishahara yenu. Na kumbukeni, tangu tutoke bungeni, tangu 2015 muongezwe posho ikawa 300,000. Leo ni miaka 10 hamjawahi kuongezwa. Sisi ndo tulipiga kelele, Lema akiwa waziri kivuli ndo alipeleka mswada. Na nyie msivyo na akili mnawasaidia sisi mkuiba kura ili tusiwe bungeni. Sasa mimi najiuliza, hivi hao wamerogwa au ni watu wazima? Yaani wao unahujumu mtu anayekupigania. Wanahitaji maombi. Uongo kweli? Sasa juzi inasomwa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani, wabunge ambaye analipwa milioni 18, posho kwa siku shilingi 600,000. Huyu dada hapa analipwa shilingi 600,000. Na ndugu zangu mnielewe vizuri, hawa watu hawa ni watu muhimu sana kwenye jamii. Duniani kule wanaitwa men in uniform. Is a noble profession. Ni mtu amekula kiapo kukulinda wewe kwa kutoa maisha yake.
Kwamba risasi ikipigwa hapa, sisi tutakimbia kwenda huku kujiokoa, yeye atakimbia kufata risasi aone nani anakushambulia. Uongo kweli? Ni watu wamekula kiapo kulinda maisha yako, wanastahili kulipwa vizuri. Kabunge darasa la nne kama alivyokuwa huyu mama. Uongo kweli? Analipwa 18 posho kwa siku 600,000, alafu hao wanamlinda, anakula hela zake vizuri, alafu huyu hiyo 600,000 ndio mshahara wake kwa mwezi, alafu inaenda Wizara ya Mambo ya Ndani, badala wajadili hata insurance. Basi mbunge ana insurance ya kutibiwa Ulaya, akipiga chafya anaenda India. Waseme basi askari wetu basi tuwafanye hata wakishambuliwa na majambazi warau atibiwa Aga Khan. Hakuna. Angalia hata uniform, angalia hawa watu, hizo zinaitwa uniform. Hata viatu vinapaswa kufanana. Huyu amejinunulia ana raba, huyu ana ngozi. Angalia uniform, mara hii kijani zaidi, mara hii kama inaelekea ya Chadema. CCM.